Hi, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars kutoka Tanzania na ni msanii wa kike chipukizi anayoimba Bongo5. Kuwa big break artist kwenye Coke Studio inamaanisha kuwa msanii chipukizi anayefanya vizuri kutoka nchi yake. Kwa hiyo ni sawa sana mimi ni msanii chipukizi kutoka Tanzania ninayefanya vizuri. Kusema kweli ni kama ndoto kwangu na naona ni ndoto ambayo imetimia, maana nimekuwa nikifuatilia Coke Studio kuanzia msimu wa kwanza mpaka sasa ilipofika, na nilikuwa naomba Mungu hata siku moja nipate nafasi ya kuwepo kwenye Coke Studio, na imetokea ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinanishangaza, lakini kinanipa furaha sana na kinanitia moyo na kunipa motisha kwamba nafanya kitu kizuri. Kitu ambacho interesting zaidi katika collaboration yetu ni jinsi gani waliweza kusikiliza Kodo kwa muda mchache tu na kuipenda na kuweza kufanya kitu kizuri, na wimbo umekuwa ni mzuri sana, natamani ndo hata ingekuwa hivyo kuanzia mwanzo. Lakini pia ni watu wako poa sana, ni wakarimu, wacheshi, na ni watu ambao wamenifunza vitu viwili vitatu kuhusu Ethiopia na Uganda. Kwa hiyo nafurahi. Naweza kasema ni vitu vingi, maana chini ya miaka miwili nimepata nafasi ya kuperform kwenye stage kubwa ya festival kubwa ambayo inatokeaga Tanzania inayojulikana kama Fiesta, na pia nimepata nafasi ya kuweza kufanya show nje ya Tanzania. Kingine pia nimeweza kufika Coke Studio. Yeah. Ni kitu ambacho najua kiko ndani yangu, sio kitu cha kuforce wala kitu cha kuigiza. Ni kitu ambacho kimejengwa ndani yangu na ni kitu ambacho nimekuwa nacho kikinizunguka. Kwa hiyo ningesema nisiingie kwenye mziki ningekuwa sijajitendea haki. Kwa hiyo naamini hata kukumbuka jinsi nilivyokuwa nalelewa ndani ya mziki ni kitu ambacho kinanipa msukumo zaidi kwenye kuendelea kufanya mziki hadi leo. Collaboration ya sisi wote kwa pamoja, Nancy pamoja na Vanessa na mimi, ilitokea kwa ajili ya album ya Nancy. Lakini sasa sijajua, maanake yeye hawezi kuja kuimba nyimbo za dunia. Kwa hiyo labda tena akitaka kutuweka kwenye collab ya nyimbo zake zingine za dini, inaweza ikatokea na itakuwa vizuri zaidi. Sisi ni watu ambao tumekulia katika familia ya dini sana, na ni watu ambao tunampenda Mungu na ni watu tunasali sana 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 sana. Nadhani hiyo ndo kinga yetu na hiyo ndo silaha yetu na siri yetu. Yeah. Baada ya kuwepo kwenye utangazaji kwa muda, kwa sababu nilikuwa sitaki kuingia tu kwenye mziki moja kwa moja. Nilianza na utangazaji mpaka pale nilipoona kwamba kidogo nimeweza kufahamika, nikaona ni sasa muda umefika kuingia kwenye mziki. Kwangu mimi ilikuwa ni rahisi, lakini kwa watu ambao walikuwa wamenizoea kidogo kulikuwa kuna upingamizi. Wengine walikuwa wanasema, ungebaki tu kwenye utangazaji, huwezi kuimba, kwa nini unaimba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ilinipa ugumu kidogo mwanzoni, kwa sababu kidogo niliruhusu ingie kichwani kwangu, nikahisi labda kweli, labda watu wanachosema ni ukweli, lakini nilivyojiangalia tena nikawaza, nikakumbuka kwa nini nimeingia kwenye mziki, niliweza kutoa vile vitu vyote na kuweza kufanya mziki, na sasa hivi wote wanaonekana wakikubaliana na mziki wangu. So yeah. Hapana, bado nipo kwenye televisheni, bado nafanya kazi za ku-MC na pamoja na mziki. Ndio, kwa sababu nimekuwa nikisikia watu wanalalamika sana kwamba nimekuwa nikifanya ngoma zangu peke yangu na wangependa kuona nikifanya collaboration na mtu mwingine. Kwa hiyo nimejitahidi sasa hivi na natarajia kutoa EP yangu mwezi huu Disemba, na nimejitahidi kufanya collaboration na watu tofauti mbalimbali ambao mmoja wao ni Kagwe Mungai, msanii kutoka hapa Kenya. So naamini watu wataweza kuisikiliza na kuipenda pamoja na nyimbo zingine zote nilizoziandaa kwenye EP hiyo.